Ukiona amefungwa goli mbili kwa kipa mwingine basi anaweza akafungwa hata goli 15 mpaka 20. Hizo Aishi Manula ndo kafungwa mbili. Na kama Aishi Manula anavyokombea anadaka mpaka kivuli, anadaka mpaka upepo. Aishi Manula yuko vizuri na nimepata tu taarifa leo mchana, nimeletewa tu na Swebe wangu kipenzi Swebe Grant kaniambia Aishi Manula anaweza akaenda timu moja ya Spain. Wengi pale wameona, wamelizika na wachezaji wetu. Na wachezaji wengi tunafikiri kwenye dirisha hilo la mwisho mwisho wa mwaka hapa katikati tunaweza tukawakosa, wengi watakwenda zao Spain. Timu nyingi zimewataka, si kuna wale wakina Getafe.
Kwa hiyo mtakubali kwa ruhusa.
Tutaruhusu sisi Simba yetu si Simba Ulaya kaka.
Muone mtapata shida sana.
Hamna, unajua kila mchezaji sasa hivi anatakaje Simba Sports. Sababu sisi ndo wazee wa kupanda aeroplane. Kwa hiyo kila mtu anataka naye afunge mkanda. Hello gentleman, yani ndo kama hivyo kakangu Isa Dede chumvi ya mawe. Kule hatari kaka kwenye midude kama ile pipa pipa ile. Ndio tumezoea, wachezaji wangu wote wamezoea style ile pale. Sio kwamba unapita mara gari limesimama, oh tunachimba dawa, hamna kuchimba dawa. Oh mahindi mahindi, hamna mahindi wa karanga wala korosho mle kaka.
Mambo vipi? Bila shaka ni mzima mwili kabisa wa afya. E bwana, wiki hii ni wiki nyingine tena ya chaka mchaka katika ligi kuu soka Tanzania bara. Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kesho akitarajia kushuka dimbani kuwakabili Biashara United katika mchezo wa kwanza ambao yeye alikuwa anacheza kombe la shirikisho, lakini kesho ndo mechi yake ya kwanza kabisa katika duru hili la pili akiwa amerejea kutoka katika kombe la shirikisho. Bana, mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe. Nimekuja Mivinjeni kuzungumza na swaiba wangu Simba Ulaya Ambrose Zidane wa Mblati zote. Mambo vipi mtaalamu?
Bwana safi safi kabisa Isa Dede chumvi ya mawe Umoja wa Mataifa. Mimi niko bie kabisa Isa Dede.
Una wasiwasi wote?
Sina wasiwasi yote Isa Dede na hii kwa Kwaresma aka mambo baridi, mambo bulbul kakaangu.
Bana, jana ilikuwa ni siku ya Wakristo wote duniani, maana yake wanaazimisha ile kupaka majivu. Ulienda, ulipata fursa? Najua lazima ulienda.
Kama kawaida 12:30 tulianza misa pale kwa mimi niko parokia takatifu ya Mlati kwa Faza Kasembo pale, niliingia kama kawaida nikapiga majivu yangu. Unajua ndio tuko kwenye kipindi cha Kwaresma, unajua sisi ndo wale wenyewe wa Kristo original. Kwa hiyo sikuwa na shaka na yote, tumemaliza tukafunga kama kawaida yetu. Kama unavyoona Isa Dede na umenikuta leo na kokomanga lile tunda la peponi kakaangu. Sina pressure na yote Isa Dede Umoja wa Mataifa.
Ndio, tupo katika kipindi kitakatifu. Wewe ni Mkristo ambaye umetoka kuomba kama hivyo jana, lakini klabu yako ya Wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club imerejea sasa kutoka katika kombe la shirikisho barani Afrika, inakuja kucheza katika michezo ya ligi kuu soka Tanzania bara. Ulipata fursa hata ya kuiombea tu kidogo bwana Simba yako, maana yake inakupa raha, ndio kitu ambacho wewe ndio style yako.
Yote kwa yote, si unajua tena mimi ndo mnyama original na wa masuala kama kipindi hichi, yani muda mwingi nakuwa sana nakupenda sana. Muda mwingi unanikuta niko kwenye ibada kama ulivyonikuta pale, niko na Bible yangu nimetulia nayo vile, napata mistari miwili mitatu. Na isitoshe sio peke yangu, wako wengi wenye Simba. Ukiangalia hata kuna Father Dennis wa parokia St. Joseph naye anaiombea vile vile timu yetu, na sisi wengine wana Simba wengine tunaiombea timu yetu. Kwa kweli ndo kama hivyo, unajua mara nyingi kipindi kama hichi watu ndo cha kutubu madhambi zambi yetu no. Mwenyezi Mungu anakubali madhambi yetu, maana huwezi ukaishi bila kufanya dhambi yote, iwe ndogo ndogo iwe kubwa, lakini tunajitahidi sana kufanya zile ndogo ndogo ambazo watu wengine wanaona kama tunawakalaisha kwenye maneno maneno yetu. Kwa hiyo tunamuomba Mungu naye anatusamehe, basi maisha yanaendelea. Kakangu Isa Dede chumvi ya mawe Umoja wa Mataifa.
Ndio. Mara ya mwisho game ambayo mmecheza, mlicheza na Ruvu Shooting ambayo mlipata magoli 7-0. Mnarejea tena kutoka katika kombe la shirikisho. Kwa namna ambavyo umeona kikosi chako hali ilivyo ndani ya kikosi, maanake kuna majeruhi baadhi, hata kule walishindwa kucheza. Na michezo ya ligi kuu unajua watu kuna biashara mnakuja kucheza nao. Mechi ya kwanza mlitoka sare, mnakamiana. Unadhani utakuwa ni mchezo wa aina gani kesho Simba Ulaya?
Ayote kwa yote, kwanza namuomba sana Mwenyezi Mungu kesho tuamke salama, sisi wengine wote mashabiki pamoja na wachezaji wetu nao waamke salama. Tumerudi kwenye ligi, timu imerudi, Simba Sports imerudi. Majeruhi ndio wanarudi mmoja mmoja kwenye mstari kusudi warudi kwenye formula ya timu yetu, na hakika kabisa tutapata matokeo mazuri kwa sababu sisi ligi yetu hapa huwa tunaijua wenyewe jinsi ilivyo. Ni sasa kama vile mtu unapoletewa pilau, ukiletwa na embe, ukiletwa na ndizi, unajua uanze kula kipi, uanze kula kipi. Kwa ligi yetu sisi hapa Isa Dede haitusumbui, ndio maana target yetu kubwa sana kwenye timu za hapa sisi zinajua kabisa tunakutana na Simba. Ndio maana asilimia kubwa sana inapaki paki sana lori, wanapaki makontena, wanapaki lori. Lakini mwalimu wetu sasa hivi kashajua ule mfumo, hata kama timu inapaki lori atumie staili gani jinsi ya kupenya na tupate matokeo. Na uhakika kesho biashara wakija kichwa kichwa leo Zile za Ruvu zitakuwa ndogo. Wakikao nao kabisa, nao kabisa.
Kwa nini unakupa nini kinakupa uhakika huo?
Kikosi changu kimetoka kule, manake kilipita Niger, kikatoka Niger, kikaenda Turuki pale afu kikarudi hapa Turuki, si unajua Europe Ulaya ile pale, kikarudi hapa Morocco opposite na Spain. Unajua pale walipo pale Morocco na ile Morocco na Spain ni kama unavyoona Mblati na Manzese, yani hata ukipiga kelele kule wanasikia. Wanasikia. Kwa hiyo kimerudi. Hata nilibahatika kufika airport pale, niliwaona vijana wangu walikuwa bado wana harufu ile ya kimamtoni mamtoni. Kwa hiyo hatuna wasiwasi na wote, kina Shabalala na waamini, kina Shomari Kapombe, Shomari the way, Ebeki anaopanda na kushuka, hamna namba mbili yote katika Tanzania hii hapa mwenye uwezo kama Shomari Kapombe, Shabalala, Aishi Manula ule pale kama anavyomuonaga mimi udakaji wake, watu wengi sana wanaonaga walikuwa wanafanya masiala, wameona Aishi Manula. Aishi Manula ukiona amefungwa goli mbili kwa kipa mwingine basi anaweza akafungwa hata goli 15 mpaka 20. Hizo Aishi Manula ndo kafungwa mbili. Na kama Aishi Manula anavyokombea anadaka mpaka kivuli, anadaka mpaka upepo. Aishi Manula yuko vizuri na nimepata tu taarifa leo mchana, nimeletewa tu na Swebe wangu kipenzi Swebe Grant kaniambia Aishi Manula anaweza akaenda timu moja ya Spain, lakini nimwambia bwana haiwezekani, aongee na Mo Aishi Manula abakie, maana kwa Tanzania hii sijapata kuona kipa kama Aishi Manula, kipa ambaye anadaka mpaka upepo kaka, hatari sana dede chumvi ya mawe.
Ndio, kwa namna hapo umeizungumzia timu yako kidogo ilikuwa imetoka ina harufu ya kimamtoni mamtoni. Na kocha Pablo kule kaenda bwana kwa Morocco ambapo unasema ni karibu na Spain. Unadhani sasa ile kuonana na ndugu zake au ile kuhisi amerudi nyumbani itamsaidia yeye kuhakikisha kwamba anaiongoza Simba vyema katika mechi za ligi?
Ndio maana hata Pablo Martinez Franco ndugu zake wengi walikuja pale, walikuja Morocco, maana pale Spanish Spanenga sio mbali na pale, nimekwambia kama Mblati na Manzese walikuja wengi, ndio maana ulikuwa unaona wale mashabiki tuliopata sisi uwanjani walikuwa wanashangilia wale wengi pale, asilimia kubwa yani walikuwa wamekuja kuiangalia Simba, timu ambayo inafundisha Franco iko vipi hiyo timu. Na wengi pale wameona, wamelizika na wachezaji wetu. Na wachezaji wengi tunafikiri kwenye dirisha hilo la mwisho mwisho wa mwaka hapa katikati tunaweza tukawakosa, wengi watakwenda zao Spain. Timu nyingi zimewataka, si kuna wale wakina Getafe.
Kwa hiyo mtakubali kwa ruhusa.
Tutaruhusu sisi Simba yetu si Simba Ulaya kaka.
Muone mtapata shida sana.
Hamna, unajua kila mchezaji sasa hivi anatakaje Simba Sports. Sababu sisi ndio wazee wa kupanda aeroplane. Kwa hiyo kila mtu anataka naye afunge mkanda. Hello gentleman, yani ndo kama hivyo kakangu Isa Dede chumvi ya mawe. Simba kaka hatari Isa Dede.
Gentlemen kwenye ndege au ongezea ndege sasa.
Kwenye ndege kaka, kwenye ndege hamna chai ya rangi mle, hatari.
Hamna.
Hamna chai ya rangi, full fyu fyu.
Kwani wengine wanapanda nini ambapo hawasikii hayo maongezi ya gentleman?
Unafikiri kuna mahindi ya kuchoma leo unakutana naye barabarani? Hakuna mle. Mahindi hamna. Hamna. Kule hatari Isa Dede.
Kwa kule unakutana na vitu tu, hey gentleman, hi, what's up?
Jeto, kule kama Muislamu usile sile nyama ovyo kaka, kule kuna madude dude yale wenyewe. Mara umeletewa hivi limepinda pinda hivi, ukiliweka hivi unaweza kula ukalanoa kule kaka, hatari. Kule hatari kaka, kwenye midude kama ile pipa pipa ile. Ndio tumezoea, wachezaji wangu wote wamezoea staili ile pale. Sio kwamba unapita mara gari limesimama, oh tunachimba dawa, hamna kuchimba dawa. Oh mahindi hamna mahindi wa karanga wala korosho mle kaka. Chumvi ya mawe.
Katika baadhi ya vijiwe vingi ambavyo nilikuwa napita na nakuta mjadala huu kwamba wanasema sasa hivi kidogo washambuliaji wa Simba kama kasi imepungua, kwa maana ukiangalia hata katika ule msimamo wa ufungaji bora utaweza kuona hawapo pale, unamkuta Lusajo, unamkuta Fiston Mayele, George Mpole, lakini Simba Kagere ana magoli 5, yani kwa mbali zaidi ukilinganisha na wenzako wana 10, wana 9, wana 8. Shida iko wapi kwa Simba Sports?
Kwangu mimi nikitazama mpira jinsi ulivyo, unajua kutokana na mafanikio yetu ya kuchukua kombe mara nne, kombe mara nne la ndani hapa na kufika robo finali klabu bingwa mara mbili kwa kipindi cha miaka minne, timu yetu Simba Sports tumekuja kujikuta tumekuwa tuna thamani kubwa kuanzia sisi wenyewe mashabiki, wapenzi na wanachama, mpaka wachezaji wenyewe wamekuwa na thamani kubwa sana. Na ndio maana utakuta timu zetu, wachezaji wetu sasa hivi wakicheza na timu ya aina yoyote utakuta yani wanaikamia timu yetu kupita, yani sijui utafikiri kama wanacheza sijui na timu gani kutoka dunia gani. Kwa hiyo ile yote kwa yote lengo lao, mimi swalaumu wale wanaotukamia, wanajua kabisa wakituachia watapigwa hata 20 au 15. Kwa ndio maana wanataka wao watukamie, waonyeshe uwezo wao, lakini Simba sisi kwa vile timu kubwa huwa tunapata matokeo. Na swala hili kwamba wachezaji wetu wafungi, beki nyingi za hapo utakuta kwa mfano kama Kagere peke yake utakuta wachezaji 4 5 wote wamemzuia peke yake, utakuta Taboko vile kazuia. Lakini kadi siku zinavyokwenda na uhakika katika timu yangu mimi ndio tutatua mchezaji mfungaji bora, hiyo sina hata wasiwasi wa aina yote Saded, na uhakika Na uhakika kwa vile Simba sio kuku na Simba nyatiwi, tutapata matokeo. Wacha wabane wabane wenyewe wataachia kaka Isaya Dede.
Habari ya town bwana, sasa hivi tunaweza kuona Fiston Mayele ameteka nchi. Yaani ndio tunaweza kusema ndiye mchezaji ambaye anazungumzwa zaidi. Kwanza unakubaliana na mimi hilo katika hilo?
Kwa lipi Isaya Dede chumvi ya mawe?
Yaani ndio mchezaji ambaye
Kama yeye ameteka nchi, Lusajo naye tuseme ameteka dunia.
ndio anazungumzwa zaidi, maanake ukipita watoto kwenye makanisa, kwenye madaladala, Fiston Mayele watu ona ona ona, nakuonyesha kwanza. Maana najua labda unawezekana unaonaga lakini hujui ya nani ile. Hapa anasema mkiona hiyo mnaumu watu wa Simba Sports.
Hamna Isaya Dede, yote kwa yote Isaya Dede sasa hivi habari ya dunia, habari ya nchi, kuwaombea ndugu zetu wa Ukraine na tuko kwenye Kwaresma. Hiyo ndio habari ya dunia. Haya mengine
Umeanza lini wewe Simba Ulaya kufuatilia Ukraine?
hamna, nimefuatilia muda baada ya ile tukio lililokuta wa Ukraine, na isitoshe jana Jumatano tumeingia kwenye, najua mimi habari ya dunia ni Ukraine, tuwaombee wasalimike kwa zama linalowakuta Ukraine.
Kwa hiyo ndio habari ambayo unaitambua wewe. Inatawala nchi.
Sisi wote wa Tanzania, wana Simba wenzangu wote, Simba wote wote, wale wa Zanzibar wote, wale ndugu zangu wale kina Mohamed Kajole wa Kikwajuni wale wote wote wote, wakina mzee wetu wa Simba, katibu wetu Alu Segamba, wote wanaelewa kwamba sisi wote sasa hivi tuko katika kuwaombea ndugu zetu wa Ukraine. Wapo wa Tanzania wenzetu, wako raia wa nchi mbalimbali, wako watoto, wako wazee. Unaniambia habari wapi kaka, kwa lipi? Kama kufunga
Kwa ile anafunga goli 9 sasa hivi.
Lusajo ana goli ngapi kaka?
10.
Basi si bora tuseme Lusajo tena yuko huko kabisa, huko kwenye mikorosho tu kwenye nani, Simbusa yuko mjini hapa. Anatengewa funga goli. Hamna kitu. Goma Ukraine kaka Isaya Dede.
Kwani Lusajo anafunga magoli ya aina gani ambayo tofauti Mayele afungi? Mbona tunaona anafunga magoli makali zaidi?
Lusajo anafunga magoli kama unavyomwona Kagere vile anavyofunga magoli, au John Bocco Adibayo, au Chris Muchimba Mugalu mtu wa watu, au ndugu yangu Kibu Dennis ambaye ameanza mazoezi siku mbili hizi. Magoli wanayofunga unaona kabisa, au Asmani Sakoli anapiga mpaka watu wanaona kizunguzungu, ngoma liko nyavuni. Unamtajia mtu yule pale, unaona kabisa beki anakija na mpira, unamwambia pita kafunge goli. Hamna kitu kaka, ngoma Ukraine tunaomba.
Mechi gani hiyo anasema pita ukafunga goli?
Wewe si unaona Isaya kwa vile kama mshamba uelewi Isaya Dede, lakini mimi nayaona yale. Anafunga magoli mepesi mno, hapati zama aina yoyote. We
Jana msibani mzee Mchacho akakutana naye na wakaikiana ahadi, akamwambia bwana, kama utabahatika kutufunga nitakupa zawadi ya mbuzi. Wewe kwa kuwa umesema labda ni mchezaji ambaye pita bwana ukafunge kwamba magoli, mimi nataka wewe uweke ahadi kwamba yule mechi yako hakufungi wewe.
Isaya Dede chumvi ambaye lazima nikwambie ukweli, mimi kwenye mipira mara nyingi wasipendagi kuweka ahadi kwa sababu wanapenda sana kumtanguliza Mungu mbele, sababu Mungu ndo anajua kesho yetu. Haya, hiyo mechi tunacheza lini? Si bado tumefika. Mungu ndo anajua kama tutafika au kama tujafika. Tukishafika kesho yake mechi, uje Isaya Dede uniulize naahidi kitu gani, tufanye nini, tutakuwa nini, nitakwambia chumvi ya mawe Isaya Dede. Kwa hiyo haya mengine haya tumwachie Mungu Isaya Dede, chumvi ya mawe. Siwezi kuahidi mbuzi, si kuahidi nini, bado hatujafika Isaya Dede, sababu hakuna anayejua kesho yake. Chumvi ya mawe Isaya Dede.
E bana, huyo ni Simba Ulaya Zidane wa Mblati zote, pasi milioni, akikwambia kwamba habari ya mjini ambayo anaitambua yeye ni kuhusu vita ya Ukraine ambayo inaendelea kule, na amesisitiza kwamba tunatakiwa tuombee, lakini kuhusu Fiston Kalala Mayele yeye haitambui kabisa kama ni habari, na anasema anabahatisha tu mabao yake ambayo anafunga, ijapokuwa wewe huenda ukawa unamkubali na tunaamini kwamba ni mchezaji au mshambuliaji bora sasa hivi kwa anafanya vizuri, lakini Simba Ulaya amegoma kabisa, amemkataa Simba Ulaya bwana.
Sema
Sasa hivi watu wote wakiwa wanaamini kwamba Young Africans anaenda kuchukua ubingwa wake wepesi kabisa, kwa namna ambavyo anacheza mechi zake, anashinda mechi zake na mpira mkubwa sana. Unadhani ni nani atamzuia? Maanake mpaka sasa hivi anaonekana hakuna kumzuia Yanga Africa.
Isaya Dede, mimi kama wanafunzi wa Yesu labda yule Tomaso, mimi mpaka nione mwisho wa safari. Mimi hapa Moses Ambrose au Zidane wa Mblati zote. Mimi nishawashuhudia wale wale, nishawashuhudia kwa macho yangu nikiwa na akili zangu timamu. Mechi ya mwisho kabisa, wao wanaongoza ligi, sisi tuko nafasi ya 4. Mtibwa na Molo wako nafasi za katikati, mmoja 3 mwingine 2. Mechi ya mwisho sisi tuko nafasi ya 4. Mechi inaisha Isaya Dede, sisi mabingwa. Kwa mimi hilo bado kabisa, bado.
Yaani mlikuwa mabingwa nyinyi mko nafasi ya 4 alafu mnaenda kuchukua ubingwa. Yaani hii ilikuwaje? Mbona unanichanganya?
Yaani sio kwamba nakuchanganya. Wao hiyo mechi sisi ya mwisho tulishinda tukapata pointi 3.
Tukawa tumewapita kwenye pointi moja nafikiri, tukawa tumewapita kwenye pointi moja. Kitu kama hivi, kama pointi moja kama sikosei, ilikuwa kama pointi mbili. Wao wakapigwa Mtibwa na wengine kama walipata pata sare sare hivi nafikiri, kitu kama hivi ndio katika kumbukumbu zangu mimi. Kwa hiyo tukapita sisi kiulaini, ndio maana pale pale mimi nikasema kweli Simba sio kuku na Simba nyati Isa Dede. Kwa hiyo tunajiamini kaka. Mimi na rafiki zangu wanaojua kumuomba Mungu yani kisasao. Ukiangalia hata imamu wewe wa msikiti wa Takwa pale Lala Bungoni, Abubakari Mwasemwa, na muamini mno kwa dua huyo. Mimi sina wasiwasi. Nikija huku kwa paroko wangu huku wa St. Joseph pale. Kama sina wasiwasi na yote Isa Dede. Tuko vizuri mno Isa. Dennis, namwamini mno.
Swaiba wako Sauda Rubea
Ndo yeye ndo yeye kama kawaida yeye anapendelea sana game kama hizi kuzifuatilia na nini, wale wote mblati wote wale wanaelewa.
akisali kwenye jumuiya.
Si unajua mimi ndo Zidane wa zile mblati zote. Tawi la Mosu Santos kwa kina Maugira kule kote kote kwetu kule kote. Kwa hiyo sina wasiwasi na yote Isa Dede. Tunajua sisi wana Simba, ndio maana nawaambia sana wana Simba tumtangulize Mungu, maanake Mungu ndo kila kitu. Ndio maana hata rafiki yangu kipenzi Ustazi Yusuf wakipata na Kongo analielewa. Kwa hiyo mimi Isa Dede sina wasiwasi na yote, chumvi ya mawe. Sina wasiwasi wa aina yoyote. Sina wasiwasi kabisa. Najiamini, najiamini, najiamini ni tuna sisi slogan yetu sikumweka Mungu mbele.
Kwa sasa hivi mtafanya tena ile mnavyoniambiaga mnanyoa nywele za kwapa zile.
Kama kawaida Isa Dede, kama kawaida. Wengi sasa hivi tuko kwenye Kwaresma, hata ukiangalia rafiki zangu wa Kurasini veterani wale akina Kevin Mtasiwa, Liama wanaelewa hilo hapo, wako kwenye ibada sasa hivi. Tuko kwenye maombi ombi ya kujua Mungu anafanya nini, wakina John Kanju wote tunajua, tunamuomba Mungu. Sisi hatuna mambo mengi kivile Isa Dede. Wao wache watayaona wenyewe kaka Isa Dede. Wache watayaona wenyewe. Mimi na imani Isa Dede. Sina wasiwasi na yote Isa Dede kaka. Sina wasiwasi yoyote. Niko vizuri mno Isa Dede.
Ndio.
Sina wasiwasi na yote Isa Dede. Tuko
Cha mwisho cha kumalizia ambacho unaweza kuambia mashabiki hapa wanaokutizama wa Simba Sports Club, una nini cha kuambia kuelekea mchezo wenu wa kesho ambao unacheza na Biashara United katika uwanja wa Taifa, dimba la Mkapa?
ayote kwa yote, kwanza nachowaambia tu wana Simba Sports Club, wapenzi na wanachama na Simba wote wa Zanzibar, Tanzania nzima, hata wale waliokuwa mbali kabisa na hii Afrika, wale kama yule rafiki yangu Hussein Alalesi wa London, wakae wamtangulize sana Mungu, wamweke sana Mungu mbele. Sisi tunamtegemea Mungu, sisi hatutegemei watu, tunamtegemea Mungu kwa sababu Mungu ndo anajua kesho yetu. Kwa hiyo kwa dua zao wao, kesho nina uhakika kabisa tutapata goli zaidi ya 3. Hilo sina wasiwasi na yote. Biashara lazima tutampiga goli zaidi ya 3 kwa timu tuliokuwa nayo. Wachezaji wana hamu, wana hali. Niliwasiliana mchana na huyo Matola kumuuliza vipi vijana mazoezini asubuhi, akamwambia wote wako fiti, mzee wangu wa Simba Ulaya. Nikamwambia basi poa. Kwa hiyo nachowaambia wana Simba, tukutane kwa wingi Lupaso, tukaisupport timu yetu Simba nguvu moja. Na hata wale rafiki zangu wote wale waliopata ajali wakina Bigi si wakina Chalinze wale wa Chalinze pale wakina Daudi wale wote, Mungu awajalie waendelee vizuri. Kuna rafiki yetu yule wa Azam ule nani ule sio yule wa Azam aliyopata ajali yule, Mungu naye yule naye Mungu amtoe kwenye majeraha, kwenye matatizo, apone haraka, tuwe naye kama kawaida, na wengine wote wana Simba wote tusio na wasiwasi wote, isipokuwa tumtangulize Mungu mbele.
Crispin Malango ule.
Tuko na Kwaresma hii hapa, wana Simba wote wasio na wasiwasi wote. Mungu ndio kila kitu, Mungu ndo anajua kesho yetu Isa Dede. Sina mengi kivile kakaangu Isa Dede, ibada ndio kila kitu.
Bwana, mimi nikushukuru sana.
Pamoja pamoja Isa Dede.
Sema naye unatuachaje?
Sina cha kukuacha Isa Dede, Umoja wa Mataifa kama kawaida, na kuacha ile na kunguta upupu aga. Aga. Isa Dede chumvi ya mawe.
Bwana, mimi inabidi nifunge hapo, wewe ndio utanisaidia sasa kupiga hiyo aga.
Haina maneno Isa Dede.
Bwana mtazamaji na mwanamichezo mwenzangu, nilikuwa na Ambrose Zidane Mblati zote Simba Ulaya. Mimi ni Isa Dede, Umoja wa Mataifa, chumvi ya mawe najikunguta.
Upupu.
Sasa wewe unataka ujikunguta upopo.
Najikunguta upupu.
Aga.
Aga.
Bwana, shukrani sana.
Pamoja pamoja. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo. Kichwa cha nyoka kibebi mzigo Isa Dede.